Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa kuwa tunahimizana kusoma Qur'ani ndani ya Ramadhani, jana tulizisoma aya zinazotufunza na kutuelekeza uwajibu wa Muislamu wa kuwakirimu na kuwaheshimu waliobeba kitabu cha Mungu. Yeyote utakayemuona amebeba kitabu cha Mungu, sio kukibeba kwenye begi, amekihifadhi, anakihudumia, anakisomesha, huyu ni mtu wa kuheshimiwa katika jamii ya Waislamu. Waislamu wanawajibika wamuheshimu kwa sababu kakibeba kitu kitukufu. Tunaelewana? Qur'ani ni tukufu. Kwa hivyo, kwa kuwa huyu kakibeba kitabu kitukufu, lazima aheshimiwe. Leo tunataka tuwaeleze waliobeba Qur'ani waweje. Mwalimu wa madrasa, imamu, shekhe anaotoa hukumu za kisheria, anaosomesha Qur'ani tafsiri, awe vipi ili hawa waumini waweze kumheshimu. Leo tunamzungumza huyo shekhe aliyebeba Qur'ani awe na tabia gani, aweje, dini inamwambia awe vipi. Haya yanahusiana na Qur'ani, ndiyo tunayogusa leo. Na kuomba tega masikio yako, akili yako ni azime, lakini utapata faida nyingi sana. Leo tutazungumza adabu hamilil Qur'an, adabu anazotakiwa awe nazo aliye mtaalamu wa Qur'ani, aliyeibeba Qur'ani, anayesomesha Qur'ani, aliye ni imamu, anayetoa fatwa, anayetoa kadha wa kadha kuhusu dini ya Uislamu. Aweje? Wa min adabihi, miongoni mwa adabu zitakiwazo kwa anayesoma Qur'ani ambaye yeye anayo Qur'an, an yakuna ala akmali alahwali wa akrami shamaili, awe katika hali ya ukamilifu mno, katika mazingira yaliyo bora. Sio wewe ni mwalimu, haijulikani tofauti ya kati ya wewe na kibaka, eh? Kati ya wewe ustadhi na wale panya rodi. Huyu ustadhi kweli? Ustadhi umesuka rasta, ustadhi bwana, namna gani? Hizi si tabia zako. Ukitaka wakuheshimu waumini na Waislamu, ondokana na tabia hizo. Wa an yurafia nafsahu an kulli ma naha alquranu anhu, na huyu aliyebeba Qur'an aache yeye mwenyewe kila lililokatazwa na Qur'ani asilifanye. Waislamu wanajua hili haramu, Qur'ani imekataza hili haramu, Waislamu wanajua. Sasa wewe ustadhi usikutwe kwenye yale Waislamu wanajua haya haramu. Mnaelewa? Ustadh Salim, mbona unatoka humu? Nilikuwa ninakunywa soda tu. Hakuna sehemu nyingine ya kunywa soda ila hapa. We hamilu Qur'an hutaki kuingia humo? Ala. Hata kama kuna kweli pana hakuna namna, lazima ukapate chakula mle. Tuma mtu ambaye ile heshima yake na hayuko kama wewe, mtume akanunue akuletee, lakini si wewe kwenda. Tunaelewana Waislamu? Hizi ni akhlaqi na tabia anazotakiwa kuwa nazo hamilul Qur'an. Yote yaliyokatazwa na Qur'an, wewe uliobeba Qur'an unatakiwa ujikanye nayo, usikutwe humo. Haya, wa an yakuna masunan an dani'il iktisab, na hamilul Qur'an anatakiwa awe mbali kabisa na machumo machafu machafu.
Hamilul Qur'ani asiwe na hadaa watu.
Hadaa watu.
Hapana. Hakuna hata mchango wa madrasa wewe ni hamilul Qur'ani unaenda kupiga bana tuna ujenzi pale, ukuja kukaguliwa hakuna.
Qur'an unaenda pale
Wewe hamilul Qur'ani usiutumike katika hali kama hizi.
katika hali kama hizi, tunaelewana?
Tunaelewana? Hizi ni adabu za mtu aliyebeba Qur'ani anatakiwa awe nazo katika hali ya namna hiyo.
Hizi ni adabu beba Qur'an anatakiwa awe ya namna hiyo.
Mutarafian anil jabaira waljufati min ahli dunya, aliyebeba Qur'ani ajiweke nafasi ya juu kuliko watu wote wanaojiona na kujiona wao ni mamwamba na mabingwa.
Mutarafian jabaira waljufati min ahli dunya, aliyebeba Qur'an ajiweke nafasi ya juu kuliko watu wote wanaojiona na kuona wao ni mamwamba na mabingwa.
Yeye hamilul Qur'ani
Yeye Qur'ani
awe juu ya hao, sio anakuja
awe juu ya hao, sio anakuja
mtu ni tajiri na nafasi yake kimaisha
tajiri na nafasi yake kimaisha
au ni kiongozi, na we hamilul Qur'ani uko kama hivi unasomesha dini alafu unasimama kumsimamikia huyo.
au ni kiongozi, na wewe unasomesha dini kusimamikia huyo.
Huyu ana Qur'ani hawezi kuwa chini ya huyu, hawezi kusimama yeye ana Qur'ani.
Qur'ani hawezi chini ya huyu, yeye ana Qur'ani.
Ala,
Ala,
sijui mnaelewa Waislamu?
elewa Waislamu,
Unakuwa mnyonge ati wewe umebeba kitabu cha Mungu unakuwa mnyonge kwa sababu huyu ni mwenyekiti wa serikali mtaa.
serikali mtaa
Tutamheshimu katika viwanja vyake, lakini tukiwa kama hapa, akija akae kama ulivyokaa wewe.
kama hapa akija ulivyokaa wewe.
Na ni hivyo ndivyo alivyokuwa Al-Imamu Malik ibn Anas.
Na ni hivyo ndivyo alivyokuwa Imamu Malik ibn Anas,
Alikuwa akisomesha katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
somesha katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wafalme mle, mfalme anataka maelezo yake yasikilizwe.
Wakija wafalme mle, mfalme anataka kusema maelezo yake yasikilizwe. Al-Imamu Malik anasema la tarfau aswatakum fawqa sauti nabi, we ni mtawala, sauti yako isiwe juu ya sauti ya Bwana Mtume Muhammad.
Malik anasema nabii, wewe ni mtawala, sauti yako Mtume Muhammad.
Maelezo yanayotolewa hapa tunatoa ni maelezo ya Mtume, yako wewe asikilizwe, wewe kaa kimya.
Tolewa hapa yako wewe asikilizwe, wewe kaa kimya.
Ala. Lakini leo walimu kutokana na njaa zetu, wakija watu hao ndio mwanzo sisi tunakuwa wadogo, wao ni wakubwa.
Lakini leo na njaa zetu, wakija watu hao mwanzo kwa wadogo, wao Qur'ani, unakuwaje mdogo?
Wewe umebeba Qur'ani unakuwaje mdogo? Unakuwaje mdogo?
Mdogo,
Yaani una kitabu cha Mungu unakuwa mdogo kwa sababu huyu ana mzigo.
unakuwa mdogo huyu ana mzigo
Mzigo wako mwambie akae nao kwanza, aheshimu.
na kwanza aheshimu.
Ala. Mnaelewana Waislamu eh?
Waislamu eh?
Haya.
Haya,
Mutawadhian lisalihin.
mutawadhian lisalihin, anatakiwa au mnyenyekevu kunyenyekea wale watu wacha Mungu.
Hamilul Qur'ani anatakiwa awe mnyenyekevu kuwanyenyekea wale watu wacha Mungu. Allah.
Allah, unapoona hawa ni wacha Mungu, kubwa kuliko wanyenyekee, waheshimu,
Unapoona hawa ni wacha Mungu, hawa ni wanawazuoni wakubwa kuliko wewe, wanyenyekee, waheshimu, ndio kuitukuza ile ilmu walionayo.
ile walionayo.
Tunaelewana lakini?
Elewana lakini
Ehe. Wa ahli alkhairi wal masakin, aliye na Qur'an anatakiwa awaheshimu, awatukuze masikini na watu wa khairi.
wa ahli alkhairi wal masakin, atakiwa awaheshimu, awatukuze masikini na watu wa kheri.
Wa an yakuna mutakhashian dha sakinatin wa waqarin, hamilul Qur'ani awe ni mwenye mnyenyekevu, awe na utulivu, sio mtu waruwaru hivi.
Yakuna mutakhashian dha sakinatin wa waqari, Qur'ani awe ni mwenye mnyenyekevu, awe na utulivu, sio mtu waruwaru.
Wewe umebeba kitabu cha Mungu unakuwaje kama mtu
Unakuwaje kama mtu?
sijui mnaelewa Waislamu?
Naelewa Waislamu.
Sasa mnapotuona katika viwanja ambavyo si kama hivi, ustadhi, mbona mwelekeo huu sio wako?
Mnapotuona katika viwanja ambavyo si kama hivi, sio wako,
Huku viwanja hivi havikufai.
viwanja hivi havikufai, haujakosea kuniambia hivyo.
Haujakosea kuniambia hivyo. Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Haya,
Haya,
anasema faqad jaa an Umar ibn al-Khattab, imekuja maelezo yamepokelewa kutoka kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab annahu qala, amesema ya ma'shara al-qurra irfa'u ru'usakum, e ninyi kundi la wasomaji wa Quran, nyenyueni vichwa vyenu.
an Umar al-Khattab, maelezo ruusakum, wasomaji wa Qur'an, vichwa vyenu, wadaha lakum at-tariqu alkhairat, shindaneni katika kufanya kheri, wala takunu iyalan ala nnasi, nyinyi mliobeba Qur'ani tegemezi kwa watu.
Faqad wadaha lakum at-tariqu wastabiqu al-khairat, shindaneni katika kufanya kheri. Wala takunu iyalan ala nnasi, nyinyi mliobeba Qur'ani msiwe tegemezi kwa watu. Umebeba Qur'ani mara unakwenda kwa huyu kumpiga mzinga, mara huyu
Mara unakwenda mara
unakwenda kudhalilisha kitabu cha Mungu huko kwenye geti hili.
unakwenda kudhalilisha kitabu cha Mungu kwenye geti hili.
Allah, hapana. Tunaelewana?
Tunaelewana?
Haitakiwi hivi.
Haitakiwi.
Tabu iliyopo, hawa Waislamu wetu hawajui namna ya kuwakirimu hawa wanaozuoni.
Hawa Waislamu wetu hawajui namna ya hawa wanaozuoni, mpaka inafika wanaofuata hao, mwalimu au kufuata kwamba kuna moja wewe anahudumia jamii
Mpaka inafika sasa hao walimu wanaofuata hao, haitakiwi mwalimu au shekhe kufuata kwamba kuna moja mbili tatu. Wewe utizame huyu anahudumia jamii yake, yanakwenda kadha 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 kadha.
kadha kadha, hawa watu wenyewe wamekufa siku nyingi hapa.
Lakini hawa watu wenyewe wamekufa siku nyingi akhi. Ndio maana unaona hawa tunapita, bwana, hali sio hali, kwa sababu usiposema leo hawa Waislamu wenyewe hawajui habari hiyo, hawana.
Ndio maana unaona tunapita, hali sio hali, sema leo wenyewe hawajui habari hiyo,
Tunaelewana? Haya. Yambaghi lihamili alqur'ani an yu'rafa bilailihi idha an-nasu naimun. Mwenye kusoma Qur'ani, mwenye Qur'ani, aliyebeba Qur'an anatakiwa ajulikane usiku wake, usiwe usiku wa hamilul Qur'an ni sawa sana mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida akilala analala jumla. Hamil Qur'ani anatakiwa usiku anacho kitabu cha Mwenyezi Mungu, ana al-lail wa ana an-nahar, anasoma. Huyu ndo hamilul Qur'an. Sio akilala analala jumla. Bwana, hata juzu tu usiku moja usiku husomi. Adabu za hamilul Qur'an unatakiwa uwe namna hii. Wa anil Hasan rahimahullah, inna man kana qablakum ra'au al-Qur'ana rasaila, hakika wanaozuoni walikuwa kabla yetu, wacha Mungu walikuwa kabla yetu, masahaba walikuwa wanaiona Qur'ani ni sawasawa na barua na ujumbe uliokuja min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Fakanu yatadabbarunaha billail, walikuwa wanaisoma Qur'ani usiku na kuizingatia na kuifahamu. Wayunfidhunaha binnahar, na wanaitekeleza mchana. Mchana wanatekeleza yale waliyosoma usiku. Hivi ndivyo walivyokuwa mahamilul Qur'ani waliotangulia katika masahaba, hivi ndivyo walivyokuwa. Yambaghi lihamilil Qur'an, yatakikana kwa hamilul Qur'an alla takuna lahu hajatun ila ahadin min alkhulafai faman dunahum, haitakiwi kwa hamilul Qur'ani asiwe na mahitaji kwa kiongozi wa aina yoyote. Hamilul Qur'ani haifai kwenda kwa kiongozi, sio mkuu wa wilaya, mkuu wa bwana wewe, sio unakwenda kukidhalilisha kitabu cha Mungu. Bwana wewe, hali leo mbaya. Kwani wewe hujui? Wewe mpaka tukwambie hujui? Hao huyu mtu anasomesha kwa siku zote, anafanya biashara gani mpaka uambie kwamba sina kitu? Waislamu, hebu zindukeni. Hawa maustadh, hawa maimam wasikuambieni hali zao. Lakini hawa Waislamu sasa wamekufa siku nyingi, habari hawana, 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 hawana. Unapokwenda kumuona shekhe au ustadhi maalim, fanya pale katika mkono kitu. Waislamu naelewa hivi. Wa min ahami ma yu'maru bihi, miongoni mwa yale ambayo ni muhimu sana kwa huyu hamilul Qur'ani anaamrishwa ayatekeleze, yasikilize, ayahdhara kulla alhadhar min ittikhadhi alqur'ani ma'ishatan, ajiepushe, ajihadhari tahadhari zote kuifanya Qur'ani ndiyo kitu cha chumo lake. Usifanye Qur'ani ndiyo ya kukupatia maisha yako, la hasha wakalla. Yani hapa kuna maana, sio yule anaosomesha, anaosomesha na uwanja wake mwingine. Huyu yeye unapokwenda kusoma Qur'ani katika hadhara au katika hafla, ile ni ibada, na ibada hii haitaki kulipwa mshahara. Tunaelewana? Haya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume, iqra'u alqur'ana, Waislamu someni Qur'an, wala ta'kulu bihi, msile kwa kuchuma kupitia Qur'an. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, iqra'u al-Qur'ana qabla an ya'tiya qaumun yuqimunahu iqamata al-qidahi. Someni Qur'an kabla hawajaja watu wanaoifanya Qur'ani ndio kitu cha kuchumia kupata ugali wao, kupata vitu vyao. Yataajalunahu wala yataajalunahu, wana ipeleka kwa kasi na wala hawaipi muda. Maana yake wanataka malipo hapa hapa. Upande wa mwalimu tutaeleza hapa, ni msomaji wa Qur'ani. Kama msomaji wa Qur'ani hutakiwi kuifanya Qur'ani ndio kama biashara yako ya kuweza kupata soko, kupata maisha. Wa amma akhdhu al-ujrati ala ta'limi al-Qur'ani, chukua sasa hiki. Ama kupewa mshahara kwa kusomesha Qur'ani, hili nalo sikutumia Qur'ani maisha yaende, eh? Faqad ikhtalafa al-ulama fihi, ili wanazuoni wametofautiana. Fahaka al-Imamu Abu Sulaiman al-Khattabi man'a akhdhi al-ujrati alayhi an jama'atin min al-ulama, marufuku kuchukua ada na mshahara kwa kusomesha Qur'an.
Sulaiman al-Khattabi man'a alayhi jama'atin min marufuku kuchukua ada na mshahara kusomesha Qur'an.
Wako wanaozuoni waliofahamu namna hiyo kwamba haitakiwi.
Wanazuoni waliofahamu namna hiyo kwamba haitakiwi.
Tukienda na hii, walimu wote wakasema na sisi tukafanye kazi, madhali hatupewi mshahara tukafanye kazi.
Tukienda na hii, wakasema na sisi tukafanye kazi, tukafanye kazi.
Kitabu cha Mungu kinapotea kipotei?
Kinapotea kipotei,
Waislamu, kinapotea kipotei?
kinapotea kipotei.
Hao wengine watajua kupitia nani na huyu kaenda kufanya kazi.
Hao wengine kufanya kazi,
Lakini kauli ya namna hiyo ipo na wanazo za dalili.
namna hiyo ipo na wanazo za dalili.
Na kuna kikundi cha wanaozuoni wanasema annahu yajuzu, inafaa, illam yashtuhu, kama hakuweka sharti.
Inafaa illa kuweka sharti, wewe somesha.
Wewe somesha. Ikija mtu akakushika na bahasha, pokea.
Ikija mtu na bahasha, pokea, sharti la ada, sharti la malipo, pokea.
Usiweke sharti la ada, usiweke sharti la malipo, pokea. Wako wanasema hivyo sawa.
Wako wanasema hivyo sawa.
Waliosema hivyo wa huwa qaulu al-Hasan al-Basri wa Shabi wa Ibn Sirin wa dhahaba Ata'un wa Malik wa Shafi'i, mamwambao wameelewa na kutufahamisha.
Waliosema hivyo kauli wa Shafi wa Ibn Sirin wa dhahaba Ata wa Malik wa Shafi'i, mwamba wameelewa na kutufahamisha.
Wa akharuna ila jawaziha idha sharatahu wastaajarahu ijaratan sahiha.
Akharuna jawaziha idha sharatahu ajarahu ijaratan sahiha.
Kama mwalimu atasema bwana wewe unataka nikufundisha Qur'ani, unataka nikusomeshe watoto wako Qur'ani, masharti yangu ni haya.
Kama mwalimu atasema bwana, wewe unataka kufundisha Qur'ani, kusomesha watoto wako Qur'ani, masharti yangu ni haya,
Sawa?
sawa?
Masharti yangu haya, mimi sina kazi ila ndo huku kusomesha.
Masharti yangu haya, mimi sina kazi ila ndo huku kusomesha.
Sasa nikienda kulima sitosomesha,
Sasa nikienda kulima sitosomesha,
nikienda kufanya kazi kwenye viwanda sitosomesha.
viwanda sitosomesha.
Sasa kwa kuwa umeniweka chini nikusomeshe wewe na watoto wako, unatakiwa unilipe hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Sasa kwa kuwa umeniweka kusomeshe wewe na watoto wako, hiki na hiki na hiki.
Ukiweka sharti la namna hiyo inalazimika hivyo.
Lazimika hivi na hivyo basi,
Na hivyo basi walimu wa madrasa wameweka utaratibu wa kulipwa kila mwezi 10,000.
utaratibu wa kulipwa kila mwezi 10,000.
Mzazi kama alipi hilo ni deni na atakwenda kulilipa akhera.
Kama kulipa akhera.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Walioelewa hivi Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Malik, na ahadithi zilizothibiti sahihi zipo.
Elewa hivi Shafi'i, Imamu Malik na ahadithi sahihi zipo.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Haya,
Haya,
anasema Al-Imamu Suyuti,
anasema Al-Imamu Suyuti,
kuchukua mshahara kwa ajili ya kulipwa kwa ajili ya kusomesha
kuchukua mshahara kwa ajili ya kusomesha
ni jambo linalofaa,
ni jambo linalofaa,
halina wasiwasi.
halina wasiwasi.
Kwa hivyo wale Waislamu wenye tabia ya kusema hawa walimu wanauza dini ya Mungu na dini ya Mungu ni bure,
Kwa hivyo wale Waislamu wenye tabia ya kusema hawa dini ya Mungu na dini ya Mungu ni bure,
tunasema na wewe kajifundisha afu kae usomeshe.
tunasema na wewe kajifundisha ukae usomeshe.
Na nyumbani kwako kuna watoto, na nyumbani kwako kuna familia, watoto wasiojua chochote wanahitaji kuvaa, wanahitaji kula, wanahitaji hivi, alafu waambie jamani, mimi nilikwenda kusomesha hamna kitu.
Na nyumbani kwako kuna watoto, na nyumbani kwako kuna familia, wasiojua chochote wanahitaji kuvaa, wanahitaji kula, wanahitaji hivi, alafu waambie jamani, kusomesha mtaelewana na watoto wao,
Kama mtaelewana na watoto wao, mtaelewana?
mtaelewana?
Mwalimu anastahiki wakati gani kulipwa pesa za kusomesha?
Mwalimu anastahili wakati gani kulipwa pesa kusomesha?
Ni suala ambalo walimu leo wa madrasa jamii inawachukulia kama malaika vile, hawali wala hawanywi.
Leo wa madrasa jamii inawachukulia kama malaika wala hawani.
Ndio walimu nafika pale kwa bwana we, hali yangu sio.
Ndio walimu nafika pale, hali yangu sio.
Mwalimu anapofika kukwambia hivi hakuombi, anakukumbusha wajibu wako.
Mwalimu anapokuambia hivi hakuombi, anakukumbusha wajibu wako.
Walimu kwa kupiga mizinga hawa
Mizinga hawa
wanapiga mizinga.
mizinga, wewe ndio umezembea kwenye jukumu lako Muislamu,
Wewe ndio umezembea kwenye jukumu lako Muislamu, hukulitekeleza. Ndio maana huyu mwalimu anakuambia hali sio.
hali sio.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Lau lingetekelezwa
Ingetekelezwa
walimu kabla ya hivi, kabla ya Uislamu kuwa katika hali hii, walimu, maimamu, makadhi, wahudumu wote wanaohudumu kwenye dini walikuwa wanalipwa kutoka hazina kuu ya serikali.
walimu kabla ya Uislamu kuwa katika hali hii, walimu, maimamu, makadhi, wote wanaohudumu kwenye dini walikuwa wanalipwa kutoka hazina kuu ya serikali.
Walikuwa wakati wa masahaba, Saidna Omar akituma mishahara kwa magavana walio katika nchi mbalimbali kwa ajili ya wakimu maisha yao.
Walikuwa wakati wa Saidna Umar akituma mishahara magavana walio katika nchi mbalimbali wakimu maisha yao.
Leo walimu wanasomesha kitabu cha Mungu, watu hawana habari.
Leo walimu kitabu cha Mungu, hawana habari.
Sisi tuna wazazi mu madrasa,
Tuna wazazi mu madrasa,
watoto hawa wanasomeshwa shule ada 2,300,000, madrasa shilingi 10,000 na anadaiwa hata mwaka hajatoa.
watoto hawa wanasoma ada 2,300,000, madrasa shilingi hata mwaka hajatoa.
Kwa mwaka hii madrasa sawa sawa na 120,000.
120,000, kwa mwezi sawa na 210,000 10,000.
Shule kwa mwezi huyu mtu anatoa sawa sawa na 200,000 na 10,000.
Kwa mwezi anatoa, lakini huku kwenye Qur'ani unafikiri hawa watoto mwalimu anavyoteseka, anavyokuwa katika hali mbaya, hawa watoto watapenda kitabu hiki? Hawa watoto watapenda na wao wawe maustadhi? Hawa watoto watapenda na wao wajue dini? Hawatopenda. Sisi tunaelewana Waislamu? Amkeni, tokeni katika kiza cha kusema kwamba mwalimu halipwi. Hakuna dunia hiyo. Al-Imamu Shafi'i wal-Imamu Malik na wanaozuoni wengine na ahadithi tutazileta zinazolazimisha kwamba lazima mwalimu alipwe. Tunaelewana? Kwa hivyo Waislamu, msisubiri.